Na mambo ukiyajua, hata jangwani utakula maisha. Kuna vitu ukivifahamu utapita kwenye shule ya Mungu kwa amani, utapita kwa furaha. Maana kwenye shule ya Mungu kuna njia, kwenye shule ya Mungu kuna mana, na kwenye shule ya Mungu kuna ruzuku. Biblia inasema akawaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Je, unahitaji ruzuku ya kimungu? Unahitaji ruzuku ya kimungu popote pale ulipo? Unahitaji ruzuku ya kimungu? Bwana atakusustain. Na hichi ndicho ninachokiongelea hapa. Katikati ya hilo jangwa njia itatokea na utapita. Katikati ya hilo jangwa tunaamuru mana, mana, mana. A season of food. Chakula cha nyakati. Kwa nini pamoja na urahisi wowote na ruzuku za kimungu Mungu sio katili wa kukuua jangwani? Lakini kwa nini Israeli walikufa jangwani? Kuna vitu vitatu hawakujua. Na haya mambo matatu nataka nikukumbushe hata wewe. Kama Israeli wangeshika hivi vitu vitatu na kuviheshimu hivi vitu vitatu, wangepita jangwani kirahisi na wangefika nchi ya ahadi wote, na hata mmoja asingekwama njiani. Moja, Israeli hawakujua nafasi ya Mungu wao. Hawakuiheshimu nafasi ya Mungu wao. Mbili, Israeli hawakuiheshimu wala kuijua nafasi ya Musa mtumishi wa Mungu. Israeli hawakuiheshimu kama ilivyo hawakuiheshimu nafasi ya Mungu. Wakachonga vinyago wakaviabudu, wakakengeuka, wakawa na roho za manung'uniko. Vivyo hivyo hawakuijua nafasi ya Musa. Unatakiwa ujue haikuwa mpango wa Mungu kwenda kuwaua wana wa Israeli jangwani. Hakuna shule Mungu atakuingiza ili ufie njiani. Mbili, kama wangejua nafasi ya Musa, usingeona kina Akani wanainuka. Kama wangejua nafasi ya Musa, wangefika kirahisi katika nchi. Namba tatu, hawakuwa na utayari binafsi. Haya ni mambo matatu yanayoweza kusababisha ukafia jangwani, ingawa njia ipo, ingawa mana ipo, ingawa ruzuku zipo.